Mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo imenufaika na utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari kwa kipindi cha mwaka 2021 2022 na hadi 2025 2026. Jumla ya shilingi bilioni 36 milioni 596 213 elfu na 991 zimepokelewa mkoani kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa shule mpya za sekondari, shule za amali, lakini ukamilishaji wa madarasa mbalimbali, matundu ya vyoo na kadhalika. Katika fedha hizo shule zifuatazo zimeweza kujengwa. Tunazo shule mpya 41 zilizojengwa, shule mpya kabisa ambazo zimejengwa kutumia fedha hizi za mradi huu wa SEQUIP. Katika shule hizi 41 mchangano wake ni kama ifuatavyo. Tuna shule moja ya wasichana ya sayansi, lakini tuna shule ya kanda ya wavulana. Hii shule ya wasichana imejengwa wilayani Chamwino kule Manchali, lakini tuna shule ya kanda ya wavulana ambayo imejengwa wilayani Chemba. Tunazo shule 36 shule za kata zilizojengwa kwenye halmashauri zetu nane za mkoa wa Dodoma ambao una mchanganuo tofauti tofauti. Lakini pia tunayo shule ya amali ya mkoa moja ambayo nayo imejengwa wilayani Chamwino. Tuna shule za amali mbili ambazo zimejengwa, moja imejengwa wilayani Mpwapwa na ya pili imejengwa kwenye halmashauri ya mji wa Kondoa. Aidha, fedha hizi zimetusaidia pia kujenga madarasa mapya na kuyakamilisha mengine madarasa 77 kwa ujumla wake ndani ya mkoa. Lakini fedha hizi pia zimetusaidia kujenga matundu ya vyoo 119, ukamilishaji wa maabara 19, tumekamilisha mabweni na kujenga mabweni 22, lakini tumejenga pia na kukamilisha nyumba za walimu 22. Tukianza na shule hii ya sekondari ya wasichana ya Manchali. Shule hii imejengwa na imepewa fedha kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tulipewa bilioni 3 na awamu ya pili bilioni 1 na milioni 450 pamoja na shule hizi nyingine mbalimbali. Sasa kutokana na ujenzi wa shule hizi 41 na haya madarasa, mkoa umenufaika sana. Tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono yake ya kupunguza umbali kwa wanafunzi. Mkoa ulikuwa na shida, shule zilikuwa mbalimbali, lakini baada ya shule hizi kujengwa, sasa wanafunzi wanaweza kutembea umbali mfupi kufika shuleni.